Bana Zimbwe, mechi ijayo ni dhidi ya RS Berkane. Matayarisho kwenye nini kama wachezaji yakoje?
Matayarisho mazuri, kama unavyoona leo tupo siku ya pili ya matayarisho yetu kuelekea katika game yetu ya Jumapili. Yeah.
Mmekuwa na performance nzuri kwenye mechi ya nyumbani. Wao walishinda kwao kuelekea mechi ya Mkapa. Kama wachezaji ni kitu gani mmepanga ukifanya dhidi yao?
Kwanza kabisa game ambayo matokeo ambayo yametokea kwao tushasahau. Nafikiri tunaingia katika game mpya katika siku ya Jumapili. Kwa hiyo wao walipata matokeo kwao na sisi tupo kwetu, tutahakikisha kwamba kwa nguvu zote na kwa kupambana kuhakikisha kwamba tunapata na sisi matokeo.
Na mwalimu mazoezini amekuwa akiwasisitiza jambo gani hasa kuelekea kwenye mechi muhimu kabisa kwa Simba na taifa kwa ujumla?
Kikubwa kwamba mechi hii ni muhimu tupate pointi tatu kwa sababu pointi tatu za Jumapili ndizo ambazo zitatuweka katika ligi ambayo kuelekea katika kundi letu, ni nani ambaye ataendelea mbele, nani ambaye atabaki.
Na kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao mnaungana nao kikosini inawapa ari na morali kwa kiwango gani?
Yeah, hilo ni jambo muhimu. Nashukuru wale ambao walikuwa kidogo majeruhi, wamepata unafuu, wamerejea mazoezini. Kwa hiyo kuongezeka kwao kutuongezea sisi nguvu kama wachezaji na hali ya kupambana siku ya Jumapili.
Sawa, MOHAMED HUSSEIN, nahodha msaidizi wa Simba Sports Club. Mmeshawahi kufika katika robo finali lakini sio kombe la shirikisho, ni klabu bingwa barani Afrika. Kwanza tupe utofauti wa klabu bingwa na kombe la shirikisho kwenye hatua hii ambayo mpo. Kuna utofauti gani? Lakini kuna ugumu gani ambao mnakutana nao ama kuna urahisi gani ambao pengine sisi hatujui lakini wachezaji ni kama mmeuona?
Naweza kusema urahisi hakuna, pia ugumu hakuna, kwa sababu yote ni mashindano ya kimataifa. Lakini yote kwa yote sisi tunaangalia kwa sababu ni mashindano ya kimataifa, tunachukua kwa ugumu kuhakikisha kwamba tunapambana kila mechi kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Hakuna utofauti wowote.
Yeah, utofauti upo sababu ni mashindano ya kimataifa. Champions League na hii shirikisho kuna utofauti, lakini sisi kama Simba nafikiri uzoefu wetu upo sana katika Champions League, lakini huku ambapo tupo nafikiri tupo katika changamoto nyingine. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kuonesha kwamba kule hatukutoka kwa bahati mbaya.
Pengine MOHAMED HUSSEIN, kuna ahadi yoyote ambayo umeipata kutoka kwa viongozi?
Kikubwa ahadi ni kawaida kwenye swala lolote, kumwahidi mtu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kazi yake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hata asipotuahidi sisi bado kama wachezaji tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.